Ya taarifa ambayo imeweza kuchomoza katika magazeti ya leo na katika habari nyingine mbalimbali ambazo nazo zimeweza kuchomoza katika magazeti haya ya leo. Kama unavyoona hapa gazeti la Majira, habari kubwa likiandika uhaba wa chakula watikisa wananchi, utafiti twaweza wabaini hali mbaya ya maeneo vijijini, wengine wanashinda bila kula kutwa nzima, wengi waishi kwa hofu. Polisi mkoani Arusha wakamata bunduki 10. Wanaofanya mazoezi ya judo nyumba za ibada waonywa. Ndivyo ninavyoandika gazeti hili la Majira. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa, wauza mihadarati wabanwa bandarini. Habari ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani, wanafunzi 2348 wengine kupata mikopo. Salma Kikwete ateuliwa mbunge. Wizara za hamia Dodoma 100%. Na hapa habari picha ikionekana Rais John Magufuli akisali wakati wa ibada ya Jumatano ya Majivu pamoja na Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa, mke wa Waziri Mkuu Mama Mary Majaliwa na mke wa Rais Mama Janet Magufuli katika Kanisa Katoliki Parokia ya Mtakatifu Petro Oysterbay jijini Dar es Salaam. Gazeti la Mwananchi likiandika Mbowe yamemkuta, mahakama atoa barua ya wito wa yeye, mkewe na meneja Billcanas kuripoti Machi 21, watakiwa kujibu mashtaka matatu dhidi ya TRA likiwamo la kukwepa EFD, uamuzi wa pingamizi la serikali la Tinga katika kesi yake nyingine leo. Mjane aliyepewa ulinzi na JPM ageuziwa kibao. Habari nyingine, wavuka mpaka kunywa viroba Kenya, serikali yaanza msako. Ndivyo inavyoonekana gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Uhuru likiandika Mbowe aitwa na TRA mahakamani, msako wa baini viroba lukuki kwenye maghala da, bunduki 10 za kivita za naswa Ngorongoro. Gazeti la Nipashe likiandika moto wa viroba waanza kutikisa, shehena tani 300 za naswa da kweupe, wenye viwanda wahaha waomba muda. Na hapa habari picha utaweza kuona basi mwanasheria wa Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC Manchare Heche akikagua viroba vilivyohifadhiwa kwenye ghala la kampuni ya Kiroba Original lopo eneo la Mabibo jijini Dar es Salaam hapo jana. Polisi wajitenga majina ya Makonda. CCM yaibwagia TOT zigo madai mke wa Komba. Hili ni gazeti la Nipashe Mtanzania lenyewe likiandika Gwajima asema polisi wananisumbua, wazingira nyumba yake, agoma kufungua mlango. Ripoti ya Twaweza yaongeza hofu hali ya chakula. Haya, habari la wanafunzi 2300 washinda rufaa bodi ya mikopo. Gazeti la Rai lenyewe likiandika maisha ya Muhongo hatarini, habari ikiendelea zaidi. Haya, hili ni gazeti la Rai. Tuangazie magazeti mengine. Gazeti la The Guardian lenyewe habari kubwa ni ile ya makampuni ya simu basi kuingia katika aina mpya ya ushindani. Ni ile unaweza ukahama kwenda mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine kwa namba yako ile ile. Habari nyingine ambayo inasomeka hapa katika gazeti hili la The Guardian ni ile habari ya zaidi ya wanafunzi 2000 ambao wameshinda rufaa bodi ya mikopo. Tukiangazia gazeti la The Daily News lenyewe habari kubwa ni ile ya kampuni ya simu za mkononi TTCL ambayo itakuja na mafanikio. Ni baada ya serikali ya China kuweza kuipatia basi kampuni hiyo mkopo wa shilingi bilioni 600 kwa ajili ya kutanua mawasiliano katika maeneo ya vijijini. Tuangazie magazeti ya michezo na burudani. Gazeti la Bingwa likiandika Ngoma atumbuliwa, Dr. Anika kila kitu, auachia mtihani uongozi Yanga, Simba wakesha kusotea ubingwa. Kurasa za nyuma likiandika mnanitegea, kocha Ujerumani adai Ozil anacheza mwenyewe uwanjani. Gazeti la Spoti Leo likiandika Kichuya Mkude watamka makubwa Ngoma Nyie Simba mtaua watu bure. Watu wa TFF kuona mkataba wake na Yanga. Angoma afunguka atoa tuhuma nzito Jangwani. Yanga rejea njia kuu. Kurasa za nyuma likiwa na Pogba anusurika kichapo kwa kiburi chake. Gazeti la burudani lenye likiwa na habari ya Pogba, lakini Ngoma aipa ushindi Zanaco Yanga, umeme mkubwa kwa Ruvu Shooting. Sajili China wa meza bilioni 729. Ndio navyokamilisha dondoo za magazeti kwa magazeti haya mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani.